Mungu anaturuhusu heshima ya pekee. Angetaka kutupiga sachi, angechukua hela, anajua zilizobaki unazo. Amen. Unazo. Ndio maana panyarodi wakiingia nyumbani kwako kwenye hela hakuna urafiki, unapigwa bapa la panga unatoa. Sasa ungekuwa na panga mchungaji, piga bapa toa. Sina, sina, ukiachwa unakula bapa lingine, sina. Mwisho unaonesha yule ile pale. Kanisani tunawabembeleza nyie. Alafu unataka feni ya kununulia nani? Jipepee na kitabu. Kanisa hili halina feni, nani akununulie? Tukuombee na feni tukununulie. Yaani mambo ya ajabu ujue. Ndio maana wale wanaofanya visaidizi sio kwamba wanataka. Wale wanaofanya visaidizi ni wabunifu. Wameita watu, wamealika, wameleta vyombo, wamekodi eneo, wanalipa na umeme. Wanapoangalia kwenye kapu kuna jero na 200 200. Sasa utakamatwa ujue, hujalipa vyombo vya watu, waimbaji hujawalipa, umeme hujalipa, akili kichwani, ngoja nitengeneze ubunifu niwauzie dona la upako. Wangetoa sawa sawa, wala hamna shida ujue. Wale mi wala si walaumu ujue. Hawa wanafanya uzugaji ujue. Na wao pia wanazuga mbele, wote waumini wazugaji, watengeneza visaidizi wazugaji. Mimi utoe sawa sawa, nitauzaje dona la upako? Hata mume akuachie hela ya kutosha utapika tembele la nini? Wewe unakuta mtu analeta kwa Mungu kule kwetu mavuno, analeta kwa Mungu tembele mwaka mzima. Unajua watu wanadhihaka fungu la tembele ujue. Yaani angekuwa Mungu wa Agano la Kale wangekauka pale pale na tembele lao. Kwenda kuzikilia mbali ya watu zika. Watu wa dunia wanamzaha ujue. Utaona mtu amekinga ngumi sadaka kama Tyson kuna 200 na hela anazo. Yaani ngumi kubwa utafikiri uko kwenye mapa mna 200, na ukiwaambia wanasema mbona mwanamke mjane alitoa kidogo kwenye Marko 12:41. Kwani we mjane unadandia mistari ya watu? Hata mwanaume utasikia mbona mwanamke mjane alitoa kidogo. Juu tu dume zima inasema mjane, we mjane. We dandia mistari upate laana ujue. Ubarikiwe, ubarikiwe kama Abrahamu. Umefanya nini? Mimi bwana saizi nafanya taasisi inaitwa Ananja Compassion Foundation kwa ajili ya vijana wa dawa za kulevya, mashoga, na ndio maana nikiwaona vijana namna hiyo kwa kanisani, hata mke wangu anajua namtukuza Mungu sana sana. Dunia imebadilika, hatupo salama wapendwa. Nikiona vijana namna ile wanafanya huduma, mabinti namna ile wanaimba, Mungu atawatengeneza. Ni mchakato wa safari, watafika kule ambako Mungu amekusudia. Amen. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Amen. Hakuna bahati mbaya. Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Ukiwepo hapa lipo kusudi la Mungu mpendwa. Mimi nilienda mahali mimi napokea vijana wa dawa za kulevya kila siku. Na hapa ni mkurugenzi wa taasisi ya Nanja Compassion Foundation na taasisi ya changamoto ya afya ya akili. Na taasisi nalea 17 Real Life Ministry, watoto wadogo wanaotupwa hao, na taasisi ya Nanasifu Orphanage Center wanasoma bure form 1 mpaka form 4. Mimi balozi wa Umoja International Bible College Texas America. Mimi balozi wa Ngorongoro. Mimi najenga sober house Kibaha. Mimi niko kwenye taasisi ya mafamasia, manesi na madaktari, mlezi. Wanakuja kwangu wanapigwa fire. Mimi nakaa na vijana walangada na walandumu. Najenga sober house Kibaha ya kuishi nao. Na taasisi 17, Mother of Mercy Foundation kwa ajili ya kupanda mazingira, taasisi ya wazee, taasisi ya mawakili, ninazo taasisi 17 mlezi. Amen. Ndio maana ukifanya huduma naona kuna kitu kwako Mungu anafanya hatua kwa hatua, utukufu hadi utukufu. Na mimi nakutakia kusonga mbele na baraka za Mungu ziambatane nanyi vijana katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Ngoja nisome neno. Hiyo ilikuwa starter. Huyo Masawe na Rashokera nyinyi, nitaendelea kuwaombea. Kanisa kubwa ninaliona. Kanisa linaloanza na vijana, vijana hawa ndio kanisa. Kwa sababu watakula chakula hakina utapia mlo. Ndio maana Yesu alipoingia Yerusalemu hakutaka punda used. Alitaka ile nini? Kilomita 0 usafiri. Hakutaka kununua kilikuu mbovu. Wewe umeshachoka miaka 60 ndio unataka kumtumikia Mungu. Wewe kilomita ngapi? Unataka 0 kilomita, umri kama huu 0 kilomita. Handsome boy lakini uko kwa Mungu. Hii ngoma kama hii 0 kilomita. Alimfuata punda ambaye hajapandwa na mtu, punda kijana 0 kilomita kutoka Japan. Sio gari za mnada ujue. Ule ndio usafiri, ilikuwa kama gari 0 kilomita. Anataka vijana na 0 kilomita. Vijana 0 kilomita. Sio umri kama hata ukitembea kama unacheza step 0 kilomita. Maparachichi yameanguka unakuja kwa Yesu. Taka 0 kilomita. Amen. Meno yameng'oka ukizungumza kama unamwagia mchicha bustani, mate tupu. 0 kilomita namna hii. Amen.
Yesu akupande umwingize Yerusalemu ya mbinguni. Tunahitaji 0 kilomita namna hii. Amen. Ndio maana hakutaka punda aliyetumika tayari, amebeba vizigo vya bange, amebeba vizigo vya pombe, ulanzi. No, mwanapunda ambaye hajapandwa na mtu. Haleluya! Nikiwaona vijana naona mwanapunda bado hajabeba mizigo ya ajabu ajabu bado.